Ifike kiwango ambacho viumbe wanaanza kuiona ile aya. Ile aya ikikaa ndani yako, kile kitu ambacho nataka nikwambie, siri ambayo nataka nikufunulie siku ya leo ni kwamba malaika wanapokuangalia wewe, hawakuonangi wewe, wanakuona maumbile ya Mungu, wanakuona Mungu, wanaona Mungu ndani yako. Na Mungu hawezi kuonekana, yani ukamilifu wa uungu haiwezi onekana ndani yako kama hauna aya za Biblia ndani yako. Kwa hivyo malaika na viumbe vingine vya kiroho huwa wanaona aya. Wao huwa wanaona aya na wanafuata ile aya. Wao wanafuata nuru ya ile aya. Maanake aya katika ulimwengu wa kiroho ni roho, alafu ni nuru. Aya ambazo zimetoka kwenye Biblia katika ulimwengu wa kiroho zinaonekana kama nuru. Yaani ni kama taa fulani ambayo inamulika kwenye giza. Kwa hivyo wanafuata ile nuru, wanaiandama ile nuru, maana ile nuru ndiyo inawaonyesha pia na wao njia watakayoiendea. Kwa hivyo inapaswa mwanadamu aelimikie aya za Biblia, aelimikie aya ambazo zimeteremshwa kwenye Biblia kupitia manabii. Ukisoma aya hizi zinakufanya viumbe vya Mungu vikuwe wapenzi wako, vikukaribie na kukutimizia matakwa yako.